Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwa talaba, nahnu اليوم في الجلسة التاسعة من جلساتنا العلمية في مادة أصول الفقه في باب أقسام الأحكام الشرعية. هذا هو بابنا اليوم. طيب، أقسام الأحكام الشرعية، tuko kwenye vigawanyo vya hukumu za sharia. Hukumu za sharia vigawanyo vyake ni vingapi? Tabia. Tanqasimu al-ahkamu ash-shar'iyyati ila qismain. Muallifuna yaqul, hugawanyika hukumu za sharia kwenye vigawanyo viwili, taklifiyatin wa wad'iyati. Kigawanyo cha kwanza pana ahkamu shar'iyya taklifia, hukumu za sharia za kitaklifi, kwa maana zilizokalifishwa. Kisha kuna ahkamu shar'iyya alwad'iyya, hukumu za sharia ambazo ni alwad'iyya, na alwad'iyya ma wada'ahu shari'u, zile hukumu zilizowekwa na aliyeweka sharia. Wa qulna sabiqan fi jalasati almadhiya, الشارع هو الله تبارك وتعالى، أليس كذلك؟ قلنا ذلك. لذلك تنقسم الأحكام الشرعية إلى قسمين، تكليفية ووضعية. طيب، mtungaji wetu asema fataklifiyatu khamsa, hizi ahkamu shar'iyya altaklifia ni tano: alwajibu walmandubu walmuharramu walmakruhu walmubah. Na zote hizi tano kila moja itakuja kwa tafsili yake na sherehe yake ilivyoshereheshwa na Sheikh. Sah? Tayib, alwajibu tabi tamaman. Ma huwa alwajibu lughatan? As-saqitu wallazim. Alwajibu kwa lugha ni kitu kilichopomoka, kilichoanguka, walazimu na kitu kilicholazimu. Tayib, kwa upande wa lugha. Wastilahan, na kwa upande wa sharia, istilahi ya watu wa usulul fiqhi wasema ma amara bihi shari'u, wajibu ni lile lililoamrishwa na aliyeweka sharia Allahu tabaraka wa taala, ala wajhi ilzami, tena kwa njia ya ulazima. La wajibu ni lile lililowekwa na aliyeweka sharia kwa njia ya lazima, lazima kulitenda. Sah? Kasalawati lkhamsi, kama swala tano. Swala tano ni lazima kuzitenda. Sasa hapa pana kilichotoka kama kaida vile tulivyosoma kuanzia milango iliyopita, ya kuwa kile kilicholengwa basi kuna zinazotolewa katika kaida. Mfano, la wajibu ni lile lililowekwa na aliyeweka sharia kwa njia ya lazima. Fakharaja biqaulina sheikhuna yaqul, likatoka kwa neno letu ma amara bihi shari'u. Sasa ma amara bihi shari'u, tabia ma amara bihi shari'u, limetoka almuharramu.
Lililoharamishwa. Lililoharamishwa limetoka kwenye kaida, maana kaida la wajibu lililoamrishwa kwa ndia ya lazima. Sahih. Almuharramu ni lililoharamishwa, limetoka kwenye kaida. Lianna almuharrama huwa ma nahahu shari'u lam ya'murhu, alaysa kadhalika ya ikhwa? Thumma itoke katika kaida almakruhu, la makruhi halikuamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Walmubah, lianna almubaha ni ile ambao lam yataallak bihi amrun wala nahyun lidhatihi, kama sayati fi albab fi alabwab alatiya insha Allah. Kwa hivyo haya yametoka katika kaida. Lipi na lipi na lipi? Almuharramu walmakruhu walmubah. Tayib, wa kharaja biqaulina, pia limetoka kwenye neno letu. Sheikh asema ala wajhi alilzam. Shuf, qal alwajibu ma amara bihi ash-shari'u ala wajhi alilzami, la wajibu ni lililoamrishwa na aliyeweka sharia kwa njia ya lazima. Sasa hii ala wajhi alilzam limetoka kwenye kaida almandubu, lianna almanduba amara bihi ash-shari'u lakin la ala wajhi alilzam. Sahih ya ikhwa? Tayib. Walwajibu, thumma qala shaykhuna walwajibu yuthabu fa'iluhu imtithalan, hupewa thawabu mwenye kutenda la wajibu kwa kuandama amri. Wayastahiqu liqaba tarikuhu, na hustahiki iqab, hustahiki dhambi mwenye kuacha la wajibu. Kwa hivyo la wajibu ni amri iliyokuja kwa wajhul ilzam, na ukiata la wajibu hupata dhambi, na ukifanya la wajibu hupata thawabu, imtithalan kama qala Sheikh. Tayib, kisha la wajibu likapewa majina, akasema wayusamma fardhan wa faridhatan wa hatman wa lazima. Yote haya ni majina ya alwajibu katika ya kwanza katika taklifiyatul khamsa. Tayib, alwajibu lughatan yutlaqu fi shay'in. Kisha akatuzidishia sherhe ili la wajibu lizidi kufafanuka kwetu. Fuata vizuri. Akasema alwajibu lughatan yutlaqu fi shay'in. Hii yutlaqu yuqsadu wa yuradu wa yufassaru fi shay'ain, kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, hukusudiwa alwajibu as-saqitu, kama qala sheikhuna fi bidayati albab. As-saqitu, kilichopomoka, kilichoanguka. Walmaana athani athabitu, kwa maana athabitu walmustaqiru, kilichothubutu na kilichostaqiri. Kilichostaqiri ni kilichotulia, kilichomakinika. Tumeelewana vizuri jamani? Tayib, angalia hii maana ya kwanza as-saqitu. Qala Ibnu Farisi, Ibnu Faris asema alwau waljimu walbau, hii wajibun. Alwau waljimu walbau, Ibnu Faris asema aslun wahidun yadullu ala suquti shay'i wa wuqu'ihi, ni asili moja harufu hizi tatu zinazojulisha kupomoka kwa kitu na kutokea kwake.
Kwetu walimu walitutafsiria na kuchuka kwake. Kuchuka kwake ni jambo kutokea kwake. Thumma yatafarrau, kisha likatoa vitagaa vya maana. Mafhumu? Jambo kutoa vitagaa ni kitu, yani kwa maana yatafarrau wa yatashaabu, kutoa vitagaa vya maana. Kwa maana wajibu pia huja kwa maana haya, huja kwa maana haya. Wadhih ikhwa? Tayib. Fayuqalu mathalan, mfano sema wajabal mayitu. Usemapo wajabal mayitu, idha saqata, aangukapo, kwa maana apomokapo kwa kule kufa. Tayib. Wa minhu qawluhu tabaraka wa taala fa idha wajabat junubuha. Fa idha wajabat junubuha, aya hii ay saqatat, idha saqatat, 36 Suratul Hajj, kwa maana jua linapoanguka. Kuanguka kuelekea wapi? Kuanguka kwenye mtweo wake. Sah? Ni maana hiyo katika maana ya wajib. Wa wajaba yajibu wajibatan ay saqata. Washamsu wajban wa ujuban ay ghabat, kutwa hiyo kwa maana wajabat junubuha. Tayib. Washamsu wajban wa wujuban ay ghabat. Sahih. Maana jamaa. Walwajbatu as-saqtatu ma'a al-haddati. Shuf alwajbatu ya aulad, alwajbatu as-saqtatu ma'a al-haddati. Na maana hii ma'a al-haddati ma'a as-sauti, kwa sababu ashayu idha saqata, bas inapatikana sauti ya kule kuanguka kwa kitu. Tayib, as-sautu as-saqit, hii ndiyo maana al-hadda, ni kile kilichoanguka kikatoa na sauti katika kuanguka kwake. Haya ni maana yalokusanywa na alwajib. Tayib, ukisema wajaba alayki, la, inakuja maana ya pili, kwa sababu tulisema ina maana mawili. Sasa maana ya pili ya alwajibu ni athabitu walmustaqir. Sikia vizuri sana na ufuate vizuri. Athabitu walmustaqir, fayuqalu wajaba alayhi ad-dainu wujuban, imewajibika kwake deni kuwajibika. Madha yani ikhwa? Ay thabata alayhi wastaqarra fi dhimmatihi wa lazimahu adauhu. Haya ndio maana yake, kwa maana imethubutu deni kwake na imestakiri katika dhima yake, yani deni iko kwenye dhima yake na imelazimu kuilipa. Hii ndio maana ya pili, athabitu walmustaqir, kwa maana ya wajibu. Na katika kitabu Al-Misbah, wajaba al-bay'u walhaqu yajibu ujuban, ay lazimahu wa thabata, imelazimu na imethubutu. Na kuthubutu ndiko huko kustakiri katika dhima ya yule mwenye deni. Yote maana ya alwajibu. Tayib, wastaujabahu, wastaujabahu ay istahaqahu, istahaqahu, imemstahiki deni.
Kwa maana amestahiki kuwa na deni kwa kule kuwa imelazimu na kutulia kwenye dhima yake. Tuko pamoja jamani? Hiyo ni kwa maana. Sasa tuangalie katika istilahul usuliyin hii alwajib. Katika istilahi ya wanausuli, alwajibu ma yuaqabu ala tarkihi, kama kala Sheikh fi kitabina. Wajibu ni ile ambalo hupata madhambi mtu kwa kuliata kwake. Moja. Athani, maana wajibu istilahan, ma tawaada biliqabi ala tarkihi, ni lile ambalo Mungu amelionya kwa dhambi juu ya kuliacha kwake, ni wajibu. Haya yako katika At-Tahbiru Sharhu At-Tahrir, kwa maana ibara linaloshereheshwa na Sheikhuna Al-Allama Ibn Uthaymin alayhi rahmatullahi ta'ala, basi hulichukua pia kwenye maana ya wengine waliozungumza katika vitabu tegemewa vya usul fiqhi mutakavyoviona mbele ya safari yenu inshallah. Sasa haya alwajibu ma tawaada biliqabi ala tarkihi, haya yako katika At-Tahbiru Sharhu At-Tahrir. Angalia maana ya tatu, alwajibu alladhi yukhafu aliqabu ala tarkihi, ni lile ambalo huchelewa, manake yukhafu, huhofiwa. Sisi pia tulitafsiria huchelea, lile linalohofiwa dhambi juu ya kuata kwake, hilo la wajibu. Pia yametajwa katika Al-Bahrul Muhit fi Usul al-Fiqh. Nne, alwajibu huwa ma yastahiqu tarikuhu al-iqab, al-iqaba. Wajibu ni lile analostahiki mwenye kuliacha, al-iqaba, akastahiki dhambi. Pia yako katika Al-Bahrul Muhit fi Usul al-Fiqh. Tano, katika maana ya wajibu, ikhwa, ismaa tamaman. Alwajibu ma yudhammu tarikuhu shar'an biwajhin ma, wajibu ni lile ambalo yudhammu tarikuhu. Yudhammu ni kukejeliwa kwa dhambi mwenye kuacha kisheria kwa njia yoyote, hilo huwa ni la wajibu. Kwa hivyo alwajibu ni ile ambayo ni lazima kulifanya na astahiki dhambi mwenye kuliacha. Tayib, yako kwenye Al-Ahkamu fi Usulil Ahkam, kwenye hii ibara namba 5 ya kulitafsiri neno hili la wajibu kuwa alwajibu ma yudhammu tarikuhu shar'an biwajhin ma. Tayib, ikhwa, katika hili la kwanza katika taklifi tano hizi katika aksamul ahkami shar'iyya, aliposema Sheikh, inagawanyika kwenye taklifia wa wadhiyya, thumma hunaka aksamun lilwajib. Pia katika vitabu vya usulul fiqhi viko vigawanyo vingine vya wajibu. Intabi ma yuraddu fima taarada min alqaida, pamoja na kinachorudiwa katika kile kilichogongana katika kaida, lakini ziko vigawanyo vya wajibu. Ndilo hili neno linavyomaanisha. Kama zitakuja kwa sherhe moja moja tufikapo kwenye milango. Pana wajibun muwassaun wa wajibun mudhayyaqun, pana wajibun muayyanun, pana wajibun mukhayyarun, Wajibun ainiyun, wajibun kifaiyun, wajibun mutlaqun, wajibun muaqqatun, wajibun lahu haddun mahdudun, wa wajibun ghaira muqaddarin bihaddin mahdud. Zote hizi zapatikana ni katika vigawanyo vya wajibu. Tukisema wajibun muwassaun ni jambo la wajibu lenye wasaa, kwa maana waweza kulitekeleza la wajibu ukafanya na mengine, kama mfano salatu dhuhur, ukisha iswali pana na wasaa wa wakati kufanya na mambo mengine ambayo ni mema ya dini. Lakini pana na wajibu mudhayyaqun, wajibu ambao umedhikiwa wakati wake ni finyo, ni kama saumu Ramadhan. Siku ya Ramadhani haisilihi kwa lisilokuwa kufunga, kwa kuwa kipindi chake ni finyo. Lau utaacha siku moja, huwezi kuilipa kwa kesho, kwa sababu kesho huwa ni hisabu za Ramadhani zaendelea. Ndipo ikawa yule aliyekuwa safarini ama aliyekuwa mgonjwa akapata udhuru wa kuata kufunga, waambiwa fa'iddatun min ayamin ukhar, hakuambiwa fa'iddatun min ayami Ramadhan, kwa sababu katika masiku ya Ramadhani kuna ufinyo wa kutopata nafasi ya kuilipa ile deni fi Ramadhan. Kuna wajibun mukhayyarun, wajib ambao ni mukhayyar. Mukhayyar ni kucheguzwa kutenda kwenye. Kuna wajibun ainiyun, ni katika wajibu wa lazima, na kuna wajibun kifai, wajibu wa kutosheleza. Hizi ni maarufu sahal. Kuna wajibun mutlaqun na wajibun muaqqatun. Wajibun muaqqatun ni wajibu uliowekewa kipindi, wakati maalumu. Kuna wajibu mutlaq, mutlaq lam yuqayyad bi shay. Kuna na wajibun lahu haddun mahdud, wajibu ambao una mpaka uliowekwa. Mai jamaa. Kuna na wajibun ghairu muqaddarin bihaddin mahdud. Hiki ni kifungu cha kwanza katika ahkam, katika aqsamul ahkami shar'iyya. Kama qala Sheikh, tanqasimu al-ahkamu ash-shar'iyya ila qismain, taklifiyatin wa wad'iyya. Akasema fataklifiyatu khamsatun, alwajibu walmandubu walmuharram walmakruh walmubah. Tumeona alwajib alyawm, inshallah sanati fi aljalsati alatiya, jalsatu alashira, kwenye almandubu. Mandubi nayo ni nini? Tuko pamoja, naqifuna inshallah. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.